Na kweli taifa linawategemea, wizara inawategemea, walimu wanawategemea na elimu inawategemea. Furahi sana kwa bashasha naloliona humu. Uchangamfu huu unaambukiza, hata kama ulikuwa sio mchangamfu utachangamka. Nakushukuru sana Michael John ambao anakaimu nafasi ya katibu mkuu leo, Maulid Abdul, mkurugenzi wetu Ephraim Simbeye, hasa mwenyeji wetu kwenye shughuli hii Dr. Aneth Komba, mtendaji wetu wa TET, kume na mwasilisha mada Dr. Margaret Matonya, vile vile Father Abel Msanga, nakushukuru sana mwenyeji wetu kwenye ukumbi wako hapa, Antipas Philip Kayombo, wakurugenzi wote mlioko hapa, wakuu wa vitengo, wadhibiti ubora wote. Kwanza nakuja na salamu za pongezi. Najua baada ya muundo mpya majina yote yalipitiwa, yote yalipitiwa kwa kuangalia vigezo na yalipelekwa kwenye upekuzi, kwenye veti. Kwa hiyo mchakato uliochukua muda mrefu, ndio maana yake tukujue wewe ni mtu wa namna gani. Mmerudi, nadhani waliobaki ni kama 40 hivi. Kwa wote mmerudi, hongereni sana. Nafasi hizi mmezipewa kwa vigezo, na ndio taratibu tunaotaka. Unapewa nafasi kwa vigezo, sio kwa sababu unamjua nani. Vigezo vikubwa hapa ni uwe na masters kwenye elimu, umekuwa mwalimu mwandamizi, na tutaendelea kukuboresha. Na kwenye upekuzi wewe ni mtu ambaye huna utuletee matatizo, labda unapiga kilali sana asubuhi, unaamka unanukia kama brewery. Kwa hiyo lazima ni mwadilifu, kwa maana hiyo mwadilifu kwa maana ya utumishi wa umma. Na nyinyi wote mmepita kwa sababu ni waadilifu, mlikuwa waandamizi, wote mna masters, hongereni sana. Na wengi wenu tayari mlikuwa mnafanya kazi hiyo kama wadhibiti ubora wa wilaya, uongo kweli? Lakini sio wote mngerudi. Kwamba mmerudi wengi, bado tunaona kwamba uteuzi wenu tangu awali ulikuwa ni mzuri, na nyie vile vile kazi mliyofanya ni nzuri, kwa sababu mngefanya kazi vibaya mngeondolewa kwenye upekuzi. Kwa hiyo nafurahi sana kuwaona sana. Kuna sura nyingine nazifahamu hapa, wakati napitia majina nasema, oh, Mungu wangu yupo hayupo? Na ukiwa mbunge unampitia yule wa kwako kwenye wilaya, Mungu wangu yupo hayupo? Kuna furaha amesimama pale. Kwa hiyo tulikuwa tunapita, lakini tulikuwa tumevaa miwani ya mbao, tunaangalia vigezo, na ndio mageuzi ya elimu tunayokwenda nayo. Ukisikia tunasema baadaye tutaajiri walimu watafanya mtihani, utasikia mayoyo oh. Sio mambo marahisi, wala sisi sio wakatili. Kwa tulivyopitia kwenu nyie, sio kwamba tulikuwa wakatili, hatukutaka kuumiza mtu, tunataka kufunga mlango ule wa kusema kwamba Mkenda amekuwa waziri na ndugu yangu naomba mdhibiti ubora. Tunataka mtu kwa jitihada zake, kwa kusoma, kwa utendaji wake imbebe, sio kwa sababu unamjua fulani. Na narudia, nyie mko hapa kwa sababu kwa kweli mmekidhi vigezo. Kwa hiyo utaratibu sasa utaendelea kwa kuhakikisha kwamba vile vigezo vinazingatiwa na tutaangalia namna ya kuviboresha zaidi. Kwa na nyie utendaji wenu tunajua utaenda vizuri. Kwa hiyo navyosema hata kwenye ajira za walimu mambo magumu, tumetukana kwenye mitandao, huyu vipi bwana, mimi nimekaa miaka 9 sijapata kazi.
Nimesoma ualimu miaka 9 sijapata kazi. Sasa yeye anasema tufanye mtihani, baada ya miaka 9 mtihani utafaulu kweli? Ni hoja ya msingi kwa maana ya ubinadamu. Ubinadamu kwa yule aliyesubiri kuajiriwa. Hata mimi najisikia vibaya. Si hoja ya msingi kwa watoto ambao inabidi wafundishwe. Ukishasema wewe sasa hivi huwezi kufanya ile mtihani ukafaulu, sasa utaenda kumsaidia mtoto afaulu? Hatuwezi kufanya masiara na hiyo. Lakini lazima tuwakumbushe kwamba hata kama umekaa muda mrefu, jaribu kuendelea kujiendeleza, jaribu kusoma. Hali ni ngumu, ukiwa mtaani huko unatafuta kazi si rahisi sana, lakini jaribu kusoma, usipoteze uwezo wako, kwa sababu tunataka kuajiri kwa ajili ya uwezo wako. Nilikuwa kwenye mahafali moja shule binafsi, mwenye shule namfahamu vizuri. Kule nimekuta viongozi wengi watoto wao wanasoma, viongozi wengi, mawaziri, wabunge wengi, watoto wao wanasoma kwenye ile shule. Sasa pale nimekaa nikaanza kumuuliza mwalimu mkuu anaitwa principal pale, hapo na walimu wangapi? Akaniambia walimu wako elimu yao karibu ni shule ya msingi, takriban karibu walimu wote wana degree ya chuo kikuu. Yeah. Kwa hiyo mnaajiri kwa sababu wametoka chuo kikuu, asema tukitoa tangaza nafasi, wewe mwalimu wa chuo kikuu uwe una degree hata una first class, ukija hapa kwanza, yeye alisema tunakufanyia oral examination ya kuandika. Sasa oral examination ya kuandika maana nini? Unaandika, unaulizwa maswali, alafu baadaye unafanya mock teaching, wanakuangalia unavyofundisha. Baada ya pale unaajiriwa. Watoto wetu viongozi wanaenda huko. Maki niliwakuta wengi pale. Walimu wanaofundisha pale wamefanya mtihani, wanaofundisha wale. Sasa sisi tukitaka kufanya lele mama, tufanya masihara na watoto wengine kwamba tuajiri mtu tu kwa sababu ya huruma. Huruma lazima tunazo, tutakuwa tuwatendee haki hao wengine, kwa sababu watoto wetu wanaenda kwenye shule ambazo walimu wamefanya mtihani kwenda kwa wote jamani. Vigezo sio. Kwa mageuzi haya ni magumu ya kwenda kwa vigezo, lawama nyingi na resistance itakuwepo, na anaweza karesist mtu ambaye mtoto wake anaenda private kwa shule nzuri, lakini vile vile anapiga kura yake, anamuona huyu anatakiwa aajiriwe, lakini mtoto wake ampeleke kule anapotaka huyu aajiriwe. Kwa hiyo nasema hata nikiwa mbunge mara 100 na mimi jimbo langu Rombo, kuliko uajiri wa Rombo, wewe niletee walimu bora Rombo, haijalishi ametoka wapi, kwa sababu unajenga kizazi na kizazi, au sio? Bali kusema nafasi tuzigawe, kila jimbo lipate walimu wangapi? Kila jimbo lipate walimu bora. Watoke wapi? Watoke wote Dodoma, sawa tu, lakini wakija wakitufundishia vijana wetu Rombo, huko mbele ya safari wataenda. Kwa hiyo nasema kwenye udhibiti ubora ndio mwendo tumeenda hivyo, na tutaendelea kutengeneza vigezo vizuri zaidi. Nyie mmeshapenda. Mmeshapenda. Kwa hiyo kazi itaendelea kutengeneza vigezo ambavyo tutahakikisha kwamba tunawachukua watu wenye uwezo. Huu mfumo unaitwa meritocracy. Meritocracy wakati mwingine ni mgumu na unaumiza, ndio kweli wenyewe. Hawa walikuwa wadhibiti ubora ambao hawana masters na alikuwa tayari ana gari kwenye wilaya na alikuwa ni mtu na pengine anafanya kazi vizuri, lakini tusipokuwa na vigezo ambavyo vinapimika kirahisi, bado tutaruhusu mtu kuingia kwa njia ambazo sio sahihi. Kwa sisemi kwamba hana uwezo. Ni sana kusema kwamba mtu anasema watu wametoka chuo kikuu lakini hana uwezo. Sio wote wanatoka chuo kikuu. Mwingine pengine amesoma aka disco lakini ana uwezo mkubwa zaidi kuliko ambaye amemaliza degree. Lakini tunatumia vigezo vinavyopimika. Na tunachoweza kupima tunasema tunataka master, tunataka first degree, unayo vizuri safi, mwalimu mwandamizi kwa kuanzia hapo. Alafu sisi tutakufanyia upekuzi tuhakikishe kwamba uko vizuri. Na upekuzi huo ni blind, sisi hatufanyi. Kuna mashine inafanya. Wewe unaingiza majina huko, alafu unasubiri. Yanatokea kule, unaambiwa tiki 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 mkasi tiki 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 mkasi. Tumemaliza kazi. Kwa hiyo utaratibu tunafanya kwa wadhibiti ubora. Hatufurahii wale walioachwa, na kwa maana hiyo natangaza upfront, wale wote walioachwa wanaomba nafasi za kusoma kwa vyovyote vile, na John unanisikia, kaimu katibu mkuu, kwa vyovyote vile wakiomba nafasi za kwenda kufanya masters wapewe, tuwasaidie wakasome masters.
Kabajeti kokote tuliko nako wakasome, na nawahimiza. Kama umeachwa kwa sababu huna masters, please nenda kasome. Kwa sababu tayari CV yako inaonyesha umewahi kushika nafasi hiyo katika wilaya. Ukirudi nadhani kuna wakati tutapata fursa tu tutakuweka kule. Usipoenda kusoma mlango unafungwa hivyo. Kwa nasema hatufanyi hivi kwa sababu tuna chuki na mtu. Lakini haya ni maamuzi ya balance. Ni kama ni walimu mnapofundisha. Unapotoa marks, huyu anapata A, huyu anapata F. Una chuki na aliyepata F? Una chuki na aliyepata F? Hapana. Lakini unaitoa tu F. Huwezi kusema ah, jamani, huyu tena mtoto wa maskini amepata F, ngoja nimpe A tu. Unafanyaje hivi? Kama unafanya jaribu kwenye ubaya. Kwamba huyu amefeli, lakini mtoto wa maskini mwache arushe tu ndege tusafiri, tutafika. Kwa hiyo lakini kazi kubwa ni kutoa namna fulani ya kuwafundisha watu. Kwa hiyo narudia tena, nimekuja na pongezi nyingi sana kwenu. Na wale ambao hawakuendelea nadhani wako kama 40 wakitaka kwenda kusoma na wahimiza wakasoma. Na nimeambiwa wengine wamesha apply tayari. Wakasoma. Wakasoma. Na hatujasema wamefanya kazi vibaya, au sio Simbele? Wamefanya vizuri. Salamu zangu, hawakufanya vibaya. Ila sasa shule hii vigezo vinavyopimika ndio hivyo. Kwa hiyo tutawasaidia kuwalipia wasome kwa sababu wameshatumikia kwa muda huu. Alafu baadaye tutaona kinachoendelea. Lakini mageuzi bwana, usipovaa miwani ambao hufai, maana utajisikia vibaya sana. Na ndio kweli kabisa. Wakati umefanya kila kitu umepitia na nasingemsaidia. Mdhibiti ubora wangu kwenye jimbo langu ni mzuri kweli kweli, anachapa kazi nzuri sana. Ndio kweli sana. Lakini asingepata vigezo au hakuna namna. Angetoka. Kuna wengine huko msiwaambie ukweli, lakini katika 40 wengine utakuta ndugu zangu unaangalia, oh jamani, fanya masihara kwenye elimu itatupa shida, au sio jamani? Na mimi napenda vile vile kumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua mambo mengi serikali inafanya. Unasikia juzi nimesikia anaongea Brazil, anapambana hela za kumalizia SGR, Bwana Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, hata ndege bado ananunua, wengine labda wanakuja kwa ndege hapa, mabarabara anajaribu kumalizia. Matumizi ya serikali ni makubwa kweli kweli sana. Kuna wakati serikali ilizuia kupandisha mishahara hapa, mnafahamu au fahamu? Wala hata zile incremental, annual incremental zilizuiwa. Sio kwa sababu watu wanachukia watumishi, lakini jamani, tujibane wote ili tumalize, tujenge zahanati, tujenge VETA huku, tufanye hivi. Lakini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha muundo wenu, ameidhinisha mishahara yenu, ameidhinisha stahiki zenu kama viongozi. Kwa hiyo hizo ndio salamu kubwa za rais wetu. Rais wetu kwenu sio maneno, ni muundo mpya, nafasi za uongozi na mshahara stahiki kwa uongozi wetu na stahili zenu kama viongozi. Na nimenong'ona mmeanza kuzipata. Uongo kweli? Kwa hiyo kwa kweli wewe fikiria, sisi ni wazazi nyumbani, nadhani unajua na mahitaji yalivyo mengi, unataka kujenga nyumbani watoto wakae vizuri, ada za shule, unaangalia mtoto anakuambia na allowance sijui na chakula gani, unajua namna ya kupanga fedha. Katika nchi hii matumizi ni mengi, kwa sababu kwa kweli jitihada za serikali ni kukimbia katika maeneo yote. Namshukuru rais wetu kwamba katika hili la wadhibiti ubora Muundo unaidhinishwa na rais, na nawaambia kuna kitu, kwa sababu wakati mwingine ukisema rais ameidhinisha, anasema mbona kila kitu tu rais rais. Haya, kuna kitu kinachoitwa Presidential Instrument Committee, PIC. Kamati ile na mwenyekiti wake ni katibu mkuu kiongozi. Mapendekezo yanapelekwa kila kitu, alafu inapelekwa mezani kwa rais, yeye ndio anaidhinisha. Wadhibiti ubora hao ni muhimu sana kwangu, acha wapate mshahara mkubwa zaidi, acha wapate stahiki, na msiogope kumsemea huko wilaya, msiogope kumsemea kwa sababu ni rais, ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mkiongea msemee, au sio jamani? Msemee kwa sababu yeye na mimi mmeonja juhudi zake. Lakini si hivyo tu, mnafahamu vitendea kazi vinaendelea kuimarishwa zaidi. Uongo kweli jamani? Magari nadhani ni halmashauri ngapi hazina magari? Kama 48, lakini tuna halmashauri ngapi? Na nyie kuna magari mengine yanaagizwa yanakuja. Wewe fikiria ni waziri unaenda kuomba magari ya wadhibiti ubora, lakini watu wanaomba zahanati. Lakini hii ni muhimu ili mkatembelee na kukagua kuhakikisha mnasimamia ubora wa shule. Kwa hiyo magari yanakuja na tutamaliza, kila halmashauri tutakuwa na magari. Tunajenga ofisi na tumejenga ofisi. Wale wa Mlele zimeenda milioni 184. Tanga Jiji milioni 184. Halmashauri ya Mtama tunaenda kukarabati ofisi. Kwa bado tunapata fedha kwa ajili ya kukarabati maeneo ya kufanyia kazi. Kwa kweli serikali yetu tuishukuru na tumshukuru rais wetu. Sasa huko mnakoenda kuna mengi, nadhani mengi tena wataalamu wako hapo watawaambia. Kwa hiyo mimi nitasema yale mengine tu ya kimkakati. Akizungumza Dr. Aneth kwamba hapa ni mtaalamu, hata mimi nakuwa mwanafunzi. Ndio kweli wetu. Wako wataalamu hapa watawapitisha. Sasa mimi nitazungumzia baadhi ya vitu vichache. Moja, hili ni namna na nyinyi mtasaidia kulisukuma huko mliko. Sasa hivi mnavyofahamu, mtoto anapoanza shule anapata namba ya baraza la mitihani, sio? Si ndio? Akienda form 1 anapata namba tena. Inaendelea mpaka akifika form 6. Akitoka form 6 akienda chuo anaanza upya. Haya, na mtoto anayesoma shule za ambazo sio sio mitaala ya NECTA, Cambridge kwa mfano, anapata wapi namba? Tuseme tu mkono, hebu sema anapata wapi? Hamna, si ndio? Hamna. Kwa hiyo sasa hivi ukisema nataka nijue watoto wote walioko darasa la 5 Tanzania nzima, sana sana utaenda kwa NECTA ukachukue zile namba uangalie, ndio utajua wako wangapi. Lakini hatimaye ukitaka kujua, aha, yule alitoka form 6 akapata first class, hivi huko namba amepata first class, kamtafute. Huna unique identifying number. Utatafuta jina, utaanza kumtafuta, utamsakanya ameenda wapi. Sasa sisi tunaunganisha mifumo, serikali inaunganisha mifumo kwa ujumla wake, lakini sisi tumeshaanza, tuliunda timu ya kuunganisha mifumo na kuhakikisha kwamba tunatambua mwanafunzi yeyote aliyoko Tanzania, chuo chochote cha kati, cha juu, kuanzia elimu ya awali kwenda mbele, bila kujali anasoma international school, mtaala wa Tanganyika International School, au anasoma mtaala wetu wenyewe sisi, au Cambridge, au mtaala mwingine wote, lakini shule iliyosajiliwa na Kamishna wa Elimu Tanzania. Timu hiyo ina steering committee na vikao na vichea mwenyewe. Mwenyekiti wake ni mtendaji mkuu wa NECTA, Baraza la Mitihani Tanzania. Mwingine ni mtendaji wa NACTVET, mtendaji wa TCU, na tuna watu wa TAMISEMI. Na tunataka mfumo huu utumike kwa ajili ya kukusanya taarifa zaidi, ili mtoto anapo drop from school iwe rahisi kujua kwa kutumia zile namba. That ought to be unique number ambayo itakutrack. Ikitoka unaenda FDC. FDC wanasajili kwenye madaftari, wataanza kusajili kwenye mfumo. Tunataka kienda VETA tujue anaenda chuo gani chochote cha private cha serikali, tujue huyu ametoka hapa ameenda, ametoka form 4 ameenda huko.
Ameenda huko kwingine. Kwa hii kazi inaendelea, lakini nadhani huko mbele ya safari na nyinyi mtaambiwa mtusaidie huko. Najua na Simbeye tutajaribu na TAMISEMI wanatusaidia sana kwamba hii taarifa tunahitaji kwa ajili ya kuimarisha basic education statistics of Tanzania, na tuimarishe kuhakikisha kwamba shule sio zinazosimamiwa na TAMISEMI tu. Shule ni shule yote iliyosajiliwa hapa Tanzania, yoyote iliyosajiliwa na kamishna na mamlaka ya sheria. Kwa taarifa hizo zitaletwa na zitaenda kwenye vyuo vyote. Kwenye hilo nataka kuambia ili tusaidiane. Jingine naamini hata kwenye mtaala mtakuwa mmelisikia, lakini alisema hivi kwa sababu maalum, ni mageuzi ya elimu ambayo hasa yatatake significant route 2027. Mnajua sasa elimu ya msingi ni miaka 7. Walioko darasa la 4 watakwenda mpaka darasa la 7. Walioko la 3 wataenda mpaka darasa la 6, watamaliza elimu ya msingi. Hao lazima waende mpaka form 4. That will be 2027. Ni lazima wote waende mpaka form 4. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana ambazo elimu ya lazima iko chini chini kiasi hivi, miaka 7. Tena mtu anaanza shule akiwa na miaka 6, kwa hiyo anamaliza akiwa na miaka 13. Hatuna sheria ya kumlazimisha mzazi ampeleke shule. Tutakuhangaika hangaika na wewe mtoto aende shule, lakini hakuna sheria. Halafu mtoto akizubazuba huko anazurura zura, anasema elimu gani hii haimwandai mtu kwa ajira, anaajiriwa vipi sasa? Miaka 13 sheria iruhusu hata kumwajiri. Hata kujiajiri bado ni dependent. Kwa mfumo huu tunaubadilisha ukifika 2027 na implications zake mtazielewa baadaye. Lakini vile vile wakishamaliza darasa la 6 tutakuwa na mikondo miwili ya sekondari. Hili nalisema tena na tena na tena na tena. Mkondo mmoja wa elimu jumla, mwingine wa elimu ya amali. Na amali ni mafunzo ya ujuzi. Ni mafunzo ya ujuzi. Sasa ndani ya mafunzo ya ujuzi inaweza ikawa ni ufundi au ujuzi mwingine wowote ambao sio ufundi, tunaita ufundi stadi. Kwa mfano kushona nguo, kutengeneza suti kama hizi, maki nyingi zinaagizwa kutoka nje. Namuona hapa bwana mmoja amevaa tai moja kali sana pale. Lakini ukiitizama sana tunaagiza kutoka nje. Tupeleke ajira nje huko. Au sio? Kwa hiyo sasa wajifunze huko shuleni. Wengine watajifunza kushona, lakini watajifunza katika level fulani nzuri. Wengine watajifunza michezo, sports academy. Kama nafasi ingepatikana mkawapeleka hapa Fountain Gate. Kama kuna nafasi iko hapa, sio mbali sana na hapa, wakaangalie. Hii ni sports academy, lakini ni shule, ni mtu binafsi katengeneza, ambaye inabidi tumuunge mkono kweli kweli. Wengine music academy, kana kujifunza kucharaza muziki na kadhalika. Wengine kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo amali ni ufundi, yani ni kapu ambalo humo ndani la ufundi alafu lina ufundi stadi. Ufundi ni zile tunaita technical secondary school, na mnazifahamu. Tanga Teki, nafahamu Moshi Teki, Ifunda Teki, Bwiru Teki, mnazifahamu hizo. Tunazirevamp, tunazimodernize, tunajenga nyingine. 100 kazi, tumeanza kazi, lakini sasa hivi naweza kutangaza, nadhani tunaweza kuongeza nyingine 300 kwa mkupuo. Juzi hapa nilikuwa nimekutana mabalozi chungu mzima. Nimekutana na balozi wa China, wa Korea, wa India, wa Ujerumani na waziri wa elimu wa Uswisi. Hawa mabalozi wote wananiambia kweli investor kuja Tanzania anasema there are no technicians. Na huko kwenye mafunzo ya amali wengine watajifunza mambo ya utalii na ukarimu humo kwenye shule hizo. Kwa hiyo wakati huo elimu ya lazima itakuwa miaka 10, kuna swala la miundombinu. Na vile vile kuwa na shule za amali kuna swala la kuzitambua na kuzitenga. Sio kuzitenga kwa maana ya ubaguzi, kama unavyotenga ugali. Amenitengea chakula. Maana kwa maana hiyo ambayo ni positive. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuongeza miundombinu. Na waambieni fedha zipo. Najua nikisema watu waamini, fedha zipo. Ni kasi yetu ya matumizi ya fedha ya mradi wa Boost na mradi wa SEQUIP. Na nataka tumalize fedha zote hizo ikifika Juni mwaka huu. Takriban bilioni 900.
Sasa kuna timu ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, na ningependa mkiwa zile ripoti mwarushie wadhibiti ubora, wahakiki, watusaidie macho mengine, tuhakikishe kwamba tunajenga shule ya sekondari karibia na kila neighborhood. Na maelekezo yetu ni kwamba shule ya msingi yenye eneo kubwa tuongezee sekondari kwa kutumia mradi wa Boost. Sekondari yenye eneo kubwa tuongeze shule ya msingi, na tuangalie katika kata zetu sehemu gani. Kwanza kata ipi haina sekondari, lazima ipate sekondari, na ukubwa wa kata geographically, not only by population, geographically. Kule Lindi tunajua kisa cha watoto wanaomba lifti kwenye malori kwa ajili ya kwenda shule, sasa ziko mbali. Kwa hiyo changamoto ambayo lazima tuimalize. Hatuwezi kukimbia matatizo au kuahirisha utekelezaji, kwa lazima tuende. Kwa hiyo Simbeye, ripoti hiyo kila ukiipata hakikisha unawatumia hawa viongozi wetu wako kule, na nyie mhakiki, na nyie mseme jamani, mbona eneo hili, mbona kuna watu, mbona hamna shule? Kwa hiyo tuende kwenye ujenzi wa miundombinu, na ningependa wadhibiti na kazi zenu zote muonyeshwe, muangalie, mfahamu. Na kwenye miundombinu ningependa niseme hivi, mnapoenda wananchi wamejenga shule, wanataka kusajili, wamejenga shule, wamebakiza choo, wananchi kwa nguvu zao wanataka kusajili, neno hapana lisiwepo, neno serikali itajenga choo liwepo, ili tuatie wananchi hamasa zaidi ya ujenzi. Yaani wananchi, nilienda Sengerema, nilienda Buchosa, watu kule wanachapa, yaani watu wanajenga shule kweli kweli, lakini wanashindwa kusajili kwa sababu wanaambiwa sasa bado darasa moja. Imebaki darasa moja. Serikali kazi yake kujenga shule, wananchi wamejenga, ili waendelee kujenga, malizia, wewe leteni kwetu. Hii miradi ya SEQUIP na Boost tuende, na nimeomba tufanye additional financing, lakini vile vile tuongeze hizi program for next 5 years ili tuende mbele. Kwa hiyo wadhibiti ubora mjue hilo, kuwashika mkono wananchi wamejenga. Wewe sasa unakuwa ni mwanaharakati. Jamani, hawa wananchi wameshajenga, hii shule inatakiwa isajiliwe, kilichobaki si hiki, serikali imalizie, deni imalizia. Tutaongea na TAMISEMI, lakini fedha nyingine zinapitia kwetu, twende tupeleke kule. Hiyo tukifanya tutamotivate watu, wananchi kuendelea kuchangia. Tukiwaachia hivyo hivyo, alafu wanaona sehemu nyingine wananchi hawajaanza chochote, wanajengewa shule mpya kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Kwa wale wananchi ambao wameanza ujenzi, lazima na hawajengi bila kibali cha serikali, na michoro wanakuwa na serikali. Uongo kweli? Na wanakaguliwa na injinia wa serikali. Uongo kweli? Alafu kwa sababu wameanza ujenzi, sisi tunakuja tunajenga mahali pengine, tunaanza shule mpya kabisa. Lakini tuende hivi. Kwa hilo moja. Na jingine ambalo nitapenda muangalie, tusaidiane kutenga shule za amali. Mnashauriana, mko wadau, maafisa elimu ni wadau wetu, madeni wadau wetu. Hii shule ina eneo kubwa hili na linafaa kwenye kilimo. Hebu tuangalie uwezekano wa sekondari hii kuwa ni shule ya sekondari ya amali kilimo. Hapa labda tuweke mabwawa ya samaki, shule ya amali uvuvi. Yaani wote sasa tusaidiane, twende, kwa sababu hii safari tuliyoanza si rahisi. Inaweza kaleta matumaini kabla hatujafika, lakini kufika ni kibembe. Kufika huko si mchezo, na tunajua hilo, tunajua kabisa. Na ndio maana tukiteleza kidogo watu tulisema tulijua tu hawa, na tunajua watu watapiga kelele, lakini lazima tushikamane, twende, na tuna hakika tutamaliza. Kwa hilo moja la shule za amali, nendeni na nyinyi mkaangalie, mnaangalia, mnashauriana, jamani, hii shule hii mbona kama tunaweza tukafanya hivi, kwa sababu huko tunakoenda zaidi ya nusu ya sekondari ni vizuri zikawa shule za amali. Uongo kweli jamani? Shule za amali kutakuwa na masomo matano ya lazima ambayo bado anaweza kupeleka elimu jumla ukitaka. Kwa hatufungi mlango kabisa. Lakini wazazi wengi, kwa sababu amali tutairuhusu tu kukiwa na uwekezaji wa kutosha, utaona wazazi wengi watakimbilia shule za amali kuliko hizi nyingine. Kwa lazima tujiandae kuziongeza zaidi. Mimi nafurahi. Kikwazo kikubwa tulikuwa nacho ni ajira. Na niseme kweli, na nilisema hii kazi ya mageuzi ya elimu ina mambo mengi na hatua nyingi lazima zichukuliwe. Mojawapo ni kwamba mafunzo haya mtaala mpya form 1 hayawezi kuanza Bila kuwa na walimu wa biashara kila sekondari, walimu wa kuwafundisha watoto wetu ujasiriamali, kwa sababu sasa hilo ni somo la lazima. Kila mtoto akienda form 1 atajifunza ujasiriamali mpaka form 4. Unataka kufungua kampuni, unafanya nini? Kuna kitu kinaitwa BRELA, maana yake nini? TIN number maana yake nini? Unawekaje mahesabu yako ya account? Unaendaje benki? Unafundishwa vizuri. Ukimaliza form 4 una miaka 16, kama huendelei unaweza ukafikiria kuanzisha biashara au unaendelea kwenye chuo cha kati au chuo, lakini baadaye umeshaandaliwa kwenda. Lakini maanake ni kwamba ni gharama, lazima tuwe na walimu wa biashara. Na natangaza rasmi, tumepata kibali cha kuagiza kwa ajili takriban walimu 4000 wa biashara wa sekondari. Kibali kinatoka kwa nani?
Rais.
Kinatoka kwa nani?
Rais.
Kinatoka kwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nawaambieni, wewe kaa pale uangalia, Bwana Mwalimu Nyerere tumemaliza transmission ya umeme, unahitaji fedha za kutransmit ule umeme vizuri, bado unahitaji kumaliza SGR mpaka iende huko, bado kuna barabara chungu zima. Nimeenda Ludewa, barabara ya Ludewa lazima ijengwe kwa zege. Nimetembea juu ya zege kwa kilomita 50, zege tu. Ile barabara haiwezi kujengwa bila zege, maana ni barabara ya gharama kubwa sana na inatakiwa imalizike vile vile. Mahitaji yote haya unahitaji rais ambaye anaona elimu ni muhimu sana, kusema pamoja na yote hayo ajirini walimu 4000 kwa sababu lazima watoto wetu wasome kwa mitaala mipya. Dr. Samia oye! Amekipunguza sauti mpaka ukumbi ule mwingine. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Nyinyi mnapandisha, mimi nashusha bwana. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Tumuunge mkono katika jitihada zake. Mageuzi haya ni maono yake. Na nilisema hivi, wakati tumemaliza kila kitu tukasema sasa hatutangazi mpaka tu rais wetu. Yes, akatuambia nataka ujuzi, nataka hiki, nataka hiki, nataka elimu nione inakwenda hivi, watoto wasome. Wakati tunapelekea na mitaala, Aneti ulikuwepo?
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwepo, si ndio ulikuwepo? Ulikuwa bado hujaja wizara, lakini walikuwepo hata wanajua anachosema. Rweyemamu ulikuwepo. Na hili ngoja niseme, vikao vyetu na rais ni siri, lakini ngoja niwaambie, itasema tu. Sisi tulisema kabla hatua yoyote tungependa, kabla ya kupitia kwenye mchakato wa maamuzi. Mchakato wa maamuzi ni mrefu na ni muhimu. Unaanzia kwenye kitu kinachoitwa Cabinet Secretariat. Mnakuwa na waraka, mnapitiwa, mnasaisha, mnahakiki, mnafanya, mnatoka mnaenda kwenye kitu kinachoitwa Interministerial Technical Committee, IMTC, ni kikao cha makatibu wakuu. Mnaweza mkaenda pale mkarudi mara mbili, tatu, nne, kitoka pale ndio mnaenda kwenye cabinet ambapo rais ndio mwenyekiti. Sasa waziri anayehusika anamuomba rais, anaomba mawaziri wenzake, baada ya kusema kila kitu tunataka tunamuomba, tunaomba wa mawaziri wenzangu wale mkubaliana na mimi tumshauri rais kumuomba aridhie. Sasa rais anaweza kusema naridhie, au anasema hapana, nendeni mkafanye hiki na hiki na hiki, au naridhia hiki lakini hiki badilisheni hiki, naridhia, anafanya maamuzi. Sasa sisi tulisema baada, kabla ya kwenda kule, kwanza yale mambo makubwa tumuonyeshe, kwa sababu tuliona ni gharama, lazima tumuonyeshe kwanza ajue ndio mkuu wa nchi. Tukaomba appointment, akatupa appointment, akasema njoo Chamwino. Tukaenda, tukafika, wasaidizi wakasema sasa mna masaa mawili. Sasa masaa mawili tunapitisha rais kweli? Kafika pale, naambia kweli tu, kwa sababu ukisikia mageuzi ya elimu, jina la kwanza kwenye mageuzi ya elimu ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana nawaambieni hivi. Na nikasema sijaomba kibali, kikao cha ndani. Basi wakinipiga mkuki wanipiga, lakini hili nitalisema. Tumefika pale, mnakaa mnamsubiri, anaingia. Amekuja yeye peke yake na wale wataalamu wake wanaitwa OBR. Basi sisi tumekuja wataalamu wetu wa kurugenzi, akakaa. Sasa waziri ndio anaanza kusema, Mheshimiwa Rais, nashukuru fursa hii. Kwa hiyo katika ndani ya masaa mawili tuliopewa, sasa nani kasema masaa mawili? Tuliambiwa mheshimiwa, una shughuli nyingi, na kwani mnataka masaa muda gani? Kabla sijajibu anasema siku yote hii ya kwenu.
Kabla hata sijamwambia yetu mnataka mangapi, ningesema labda tuongezee moja au mawili, anasema kutwa nzima. Mnataka mueleze kila mnachotaka kueleza. Niko hapa kuwasikiliza. Tukampitisha. Kwanza sera. Tukapita sera, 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 sera. Kila hatua, na ni mambo mengi kwenye sera kama mnavyofahamu. Maana haya ndio sema haya ni yale makubwa, lakini yako mengine makubwa vile vile. Tukamaliza. Akasema na mitaala, haya. Kwa sababu sekretarieti ya mitaala alikuwa Dr. Aneth Komba. Akapitishwa kwenye mitaala na PowerPoint, tukamaliza. Akauliza maswali, akatoa maelekezo, maswali, maelekezo, hapa twende hivi, hapa twende hivi. Akaeleza, akaeleza, akaeleza. Akaambia washauri wake, mnasemaje? Na tuko pamoja. Lakini gharama, hasa kweli hii gharama sana. Nakumbuka. Akanyamaza, nikajua limeona ngoma inaishia hapa. Akasema lakini hili ni muhimu kwa vizazi na vizazi vya Tanzania. Enendeni. Enendeni sasa mwanzishe mchakato wa maamuzi. Tutatafuta fedha, tutazipata. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaye tunasema kweli?
Ni kweli mheshimiwa.
Maana ukisema hivyo sasa mbona unamsifu tu, ni kweli na sifa za kwake na maua ni ya kwake. Na tusiogope. Tusiogope kusema, kwa sababu haya mapendekezo mengi yalikuwepo kwenye sera ya elimu na mafunzo 2014. Kwa nini sera inaitwa sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023? Kwa nini sio sera ya elimu na mafunzo ya 2023? Kwa sababu asilimia kubwa haya makubwa haya ya kusoma miaka 10 yalikuwepo. Akasome hata Jackson Makwete ripoti yake mwaka 82 yalikuwepo. Inahitaji mtu jasiri, rais jasiri ambaye, na sisemi kwamba kuna ambao sio majasiri, ila naambia ukweli, ni kama vile kusema tufumbe macho twende tu, tutafika tu, yaani tutakwenda. Kwa hivyo nashukuru na naona hili la ajira limetoka, na hamjui tu, mimi nishaanza kupambana tutafanya nini. Nilikuwa sehemu nikaanza kuomba fedha za kutafuta hata walimu wa intern watusaidie ili kisicheleweshe kwa kweli. Huku tumeomba kibali lakini kimetoka. Dr. Samia oye! No, Dr. Samia oye! Haya mageuzi ni ya kwake. Kazi yetu sisi ni kusimamia utekelezaji. Kazi yetu sisi wote ni kuhakikisha kwamba hatumwangushi kwenye hilo. Na kwa maana hiyo narudia kusema yale ambayo nasema na wadhibiti ubora siku zote. Nyie ni jicho la serikali kwenye mambo ya elimu. Na jicho huwa linatunzwa kweli kweli. Hata mtu akiona ngumi inakuja inamfuata, anakwepa kwanza, anaondoa macho. Uongo kweli? Ndio maana stahiki zenu zimeongezwa, au sio bwana? Mishahara imeongezwa, mfanyakazi na kile kwa tunawatunza na muundo umekuja. Kazi yetu sasa sisi ni kwenda kuchapa kazi kwa maelekezo mtakayokuwa mmeyapewa. Lakini mimi nitaongeza moja tu. Namba moja, jitahidini sana mshirikiane na madeni. Mimi binafsi naunga mkono ugatuzi kwa 100%. Nyie mko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, sio moja kwa moja chini ya DEC. Lakini mkiwa kule fanyeni kazi chini ya wizara na chini ya DEC. Mnanielewa? Jengeni mahusiano. Kuna dharura zinatokea, gari inahitajika. Gari yako. Useme sisi na katibu mkuu kule bwana. Tizama halmashauri iliyoko kule ni yenu wote. Na tunatumaini na madeni kule waliko ambapo hawajapeleka magari, na watakuwa wanaangalia wale walioko kule wapewe usafiri. Kwa hiyo mkiwa kule kumbukeni vile vile ugatuzi ni jambo muhimu. Lazima tuhakikishe ugatuzi unafanya kazi. Lakini na sisi kwa udhibiti ubora lazima tuendelee kuwa na watu wa moja kwa moja huko chini. La pili, sasa hivi kupata taarifa ni rahisi kuliko wakati mwingine wowote. Unaweza kuwa na WhatsApp group tu na walimu wote wakuu, hata walimu wote. Sasa ukute shule choo kinakaribia kutitia na kuna mdhibiti ubora, tunafanyaje hapo? Tunafanyaje? Mdhibiti ubora yupo, choo kinakaribia kutitia, mwanafunzi anaweza kafa kule. Wananchi wa Tanzania tutawaambia nini?
Kwa hiyo pamoja na magari mliyopewa na sehemu nyingine geographically ni pakubwa sana, lakini kuna uwezekano mzuri wa kujenga network na walimu ili kujua mahali ambapo hujafika, mambo mengine ambayo ni muhimu zaidi ya kuyatolea taarifa. Sio kazi yenu peke yenu, lakini hamwezi kuikwepa, kwa sababu kamishna anaweza akafungia shule, atakamletea taarifa nani? Atakamletea taarifa nani? Kwa hiyo nataka muende kule muangalie. Mimi kila mara nikipata kwenye simu, juzi nimepata simu nadhani mkoa wa Kagera, watoto wanasomea kwenye shule moja za ajabu, nimwambia Simbeye, na bahati nzuri mimi nawashukuru sana Biharamulo. Nikimtumia Simbeye anawatumia na haraka sana, yani anatuma nadhani nchi nzima, hapo hapo mdhibiti bora anasema hii naifahamu, iko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nawapeni maua yenu kwenye hili. Hapajatokea kitu, kimetokea kwenye mtandao, nikatafuta hiyo shule iko wapi, nikashindwa kujua. Ni kwa sababu mpo kazini. Sasa naomba na nyinyi katika halmashauri zenu jitahidini kuwa na mtandao wa taarifa. Shule kama ile tutoe taarifa. Shule nyingine watu watailaumu serikali, ni kweli, lakini watu wanahamahama. Kuna sehemu watu wanahama, yaani mtu anatoka na mifugo yao amehamia mahali, maeneo ambayo yalikuwa sio makazi ya watu, wanachukua miti wanapiga piga shule wanatengeneza, basi anapiga picha, akipiga anasema tizama sasa miaka 60 ya uhuru. Lakini sisi tukiona vile tunasema okay, wananchi wamependa elimu wenyewe, wamehamia eneo jipya na kuanza kujenga shule ni jambo bora. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, wakati fulani Rais Nyerere anahutubia akasema aliona kulikuwa na mtu anaitwa Bushiri na Chakubanga, wale walikuwa ni katuni. Chakubanga amekamatwa kwa kuiba mbolea. Nyerere akasema niliposikia Chakubanga ameiba mbolea nikafurahi kweli kweli, watu wamejua umuhimu wa mbolea. Wanajua umuhimu wa matumizi ya mbolea. Sasa na mimi nikiona watu wamehamia mahali papya na wanajenga shule, serikali inajua hawa wanajua umuhimu wa shule. Lakini sasa sisi lazima tupajue pale, twende tukaangalie, tuangalie what can be done. Kuhamahama nako shida, lakini zipo shule nyingine sio za kuhamahama, ziko katika mazingira ambayo ni dilapidated. Angalieni, pigeni picha, tumeni humu ndani, sisi tuje tukaone tu kwenye nini. Jamani, shule hii mbona hela zisiende? Kuna shule moja ilikuwa imetoboka na zilijengwa zamani, imetoboka. Mwanafunzi sio lazima apitie mlangoni, kwa akichelewa anaingia kwenye ukuta tu, anaingia kwenye kiti ameshakaa. Lakini mdhibiti ubora alileta, alituma, ilifika na sisi mara moja tukauliza, jamani, fedha za boost ziko wapi? Tukapeleka kule kwenye halmashauri, japokuwa zimekuja hela, redirect, kamalizeni kwanza shule. Shule wakasema bwana haina lenta, kwa hiyo shule ni ya kuvunja, zikapelekwa hela, vunja, jenga shule. Kwa hiyo nyie ni bodi yetu, muangalie yote mnayofundisha, lakini haya ya miundombinu mnafahamu, ya msawazo wa walimu. Kwanza tuanze na msawazo wa wadhibiti ubora. Simbeye, najua nitamwambia katibu mkuu, lakini nakwambia Dodoma jiji kuna wadhibiti ubora wangapi?
66.
66. Kuna shule ngapi?
77.
77 wadhibiti ubora.
66.
Huko Lindi wako wangapi?
Mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara wako 81.
81 Lindi na Mtwara. Na hapa Dodoma jiji. Lindi ni mkoa mkubwa sana geographically kutembelea. Sasa zoezi la msawazo lianze na lifanyike. Kila Mtanzania apate huduma sana apate huduma ya udhibiti ubora. Na nyinyi naomba msilalamike ukipelekwa mahali ukasema mimi naomba nihamishwe. Of course kuna issue ya family na I understand. Lakini kwa kweli mara nyingi sisi tunaangalia sasa kule tunaenda kutoa huduma. Lakini na nyinyi huko muangalie msawazo wa walimu. Shule unakuta ina walimu wa kiume tu, haina walimu wa kike. Wale mabinti wanaweza wakamuona nani? Au walimu wa kike tu, hamna walimu wa kiume. Au walimu wachache, hamna walimu wa sayansi. Nyinyi huko sasa ni wanaharakati wetu. Nendeni kwa deni, ndio maana nasema jengeni mahusiano. Msiende kupandishiana mapembe na madeni. Na kama madeni watanisikia, naomba madeni na nyie mtambue kwamba na hawa wana shughuli zao. Mna shughuli zenu, mtakuwa mmejipangia ratiba ya kazi, lakini naamini mtakuwa Mtatafuta namna ya kufanya kazi pamoja. Leo Dedi ana swala la dharura, jamani, tunahitaji gari. Wewe gari unalo, hii gari ya serikali, dereva si wa kwako. Wewe siku hiyo unaenda ofisini unaambia, Dedi nenda kafanya na maliza. Kwa sababu kesho kwa gari yako na ina breakdown, unahitaji msaada. Lakini vile vile yale mahusiano ndio na wewe kwenda na taarifa yako. Hapa kwetu hapa naona shule fulani walimu adimu, hamna walimu wa sayansi. Na utatembelea shule kama kawaida, lakini kwenye mtandao utakuwa unaongea na walimu wako wakuu, utakuwa na network kama nilivyosema WhatsApp, na walimu wana vishikwambi wakitumia Airtel for free. Kwa hiyo tusaidie hilo. Hilo ni kubwa sana. Ni jicho letu. Sasa unaona na smile leo, nimefurahi sana. Uongo kweli? Na sijui sana kukasirika. Nikasirika jaribu kukasirikia kwenye koti. Lakini kuna siku nilichukia sana. Nadhani ulikuwa ni kumbi, sijui kama ilikuwa ni hapo. Kabla hujaja Simbeye. Hivi nakaa leo hivi. Nasema wadhibiti ubora, mkiona tatizo msijali nani ameleta, jaribuni kuli address na kila kitu kila kitu. Nasema mtu aliyeko hapa ananisikia. Nafika nyumbani kuna Mtanzania huko South Africa ananitumia shule. Watoto wamekaa chini ya mti. Nikamtumia huyo mdhibiti ubora, alikuwa ndio Simbeye wetu wakati huo. Nikamtumia. Nikamwambia hapo vipi? Akaambia shida, kwani kuna shida gani? Nikamwambia hawa watoto wamekaa chini ya mti, ni kwamba hamna madarasa au labda tu kuna mafunzo ya namna hii. Akasema hilo ni swala la TAMISEMI. Wewe kweli? Nalisema tu ili kwamba mfahamu. Ningependa tuwe proactive. Nikashangaa kweli kweli. Kesho yake nikamwambia Rweyemamu. Nikamwambia unaona majibu haya. Na nani Rweyemamu ndio akamwambia, akamwambia unajua alikuuliza wakati ule ni waziri. Kumbe hakuwa na namba yangu ya WhatsApp. Akaja mbio kuniomba radhi. Nikamwambia sasa wewe, kumbe raia akikuletea tatizo kama hili ndio unamjibu hivyo, kwamba waziri akikwambia ndio unafanya. Simbeye, karibu sana wizarani. Kwa hiyo ningeomba wote tuwe proactive. Nyinyi mkiona kwenye mtandao tafuteni nyinyi wenyewe. Nenda mkaangalie. Ni taswira ya serikali yetu, lakini ni huduma kwa wananchi wetu. Kwa kuna shida, nenda tu kwa nenda kwa mkuu wa wilaya mara moja moja, kisha nenda kumsalimia mkuu wa wilaya ofisini kwake. Wewe ni mtumishi, kuna protocol, lakini siku nyingine na mkuu wa wilaya nataka kukusalimia, mimi ni mdhibiti ubora, leo nimekuja kusalimia tu. Andaa taarifa yako, mpe date na mpe mkuu wa wilaya. Kwa upande wa Simbeye nitakuwa nataka, nishasema, niwe napata ripoti nchi nzima, hali ya elimu Tanzania katika mazingira yale ya udhibiti ubora. Sasa nimesema mengi, lakini kweli nimefurahi. Kwanza nimefurahi sana kwa sababu karibu ya wote mmerudi. Hilo limenifurahisha. Lakini wale 40 ambao hawajarudi, tunatoa fursa wasome. Kwa hiyo na mimi najisikia mnyonge kidogo kwa mtu kama yule. Sifurahi. Lakini nasema kwenye mageuzi lazima kuvaa miwani ya maana. Kama ambavyo wakati kazi zisipofanyika unaweza ukamwambia mtu mwingine karibu wilayani, aliyoko ameshaondoka. Au sio? Mnanielewa? Lakini wala hatufiki huko. Twende tukafanye kazi zetu vizuri, na nafurahi sana mmerudi hapa. Nimeona bashasha yenu na matumaini makubwa sana juu yenu. Sana sana sana. Nawatakia sana mafunzo mema ya siku tatu, na kwa leo sasa naomba kutangaza rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa. Asante.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.